Muda kwenye kuomba. Nataka nijikague kwanza, nina sifa. Sifa nilizo nazo naweza nikakubalika maombi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina tena kubwa. Nishaona mtu amekuja kukuchumbia, ukiangalia pua lake linakutisha, angalia kichwa chake kinakutisha. Nasikia mwanamke anakujibu, we na usinijaribu tena wewe, nenda mbali na msikutaki. Ndani ya moyo huyu mtu sifa zimekosekana. Sema amina kubwa kama unanipata. Shangilia kwa vigelegele na makofi na deremo, sema amina. Mungu anaangalia sifa ndani ya watu. Kwa watu tuliokoka, ni sifa gani tunazihitaji? Tumeshaondolewa miongoni mwa waovu, tumeingia kanisani. Mungu amekuwa baba kwako, wewe umekuwa mwana wa Mungu, unasali kila siku, unasoma Biblia, unamwomba Mungu daima kwa kuwa ndio baba yako. Sifa gani unahitaji kwa? Hatua ya kwanza ni hatua ambayo unatakiwa kuelewa ya kwamba ndani ya maombi yako lazima uombe vizuri. Amina tena kubwa. Ili maombi yako yajibiwe lazima uombe vizuri. Yakobo sura ya 4 mstari wa 2 anasema mnaomba lakini hampati. Amina tena kubwa. Kuna watu wanaomba lakini hawapati wanachokiomba. Sio kwamba Mungu afanyi, Mungu anafanya lakini hawa wapati. Kwa sababu gani? Wanaomba vibaya. Asemaje Yakobo sura ya 4 mstari wa 2? Wanaomba vibaya. Mtakatifu anayeomba vibaya hawezi kupata majibu ya maombi yake. Hata kama ataomba miaka nenda miaka rudi, hapati maombi ya majibu yake. Hapati majibu ya maombi yake kwa sababu anaomba vibaya. Anasema Yakobo 4 mstari wa 2 anasema mwatamani hamna kitu.
Wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu, wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana, wala hampati, kwa sababu mwaomba.
Hampati kitu kwa sababu hamuombi
Hata mwaomba wala kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
wala mpati. Barikiwe sana. Haupati kwa sababu hauombi. Ina maana kwamba mahitaji ya mtakatifu yote yanatakana yatoke kwa Mungu. Na anatoka kwa Mungu kwa sababu amemwomba Mungu na Mungu anafanya. Amina tena kubwa. Sasa point iko hapa. Mungu ni baba yangu. Mahitaji yangu yote yanatakiwa yatoshelezwe kutoka kwake. Hiyo ni nafasi yake na ameikubali nafasi hiyo. Yaani Zaburi 23 na kwanza anasema nini? Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Maana mahitaji yangu yote Mungu ndiye anatosheleza. Wafilipi 4:15, 19 anasema na Bwana atawajasirisha kwa kadri mnavyohitaji. Amina tena kubwa. Kwa kadri mnavyohitaji, kwa utukufu wa utajiri wake ndani ya Kristo Yesu. Atawajasirisha kwa kadri mnavyohitaji. Amina tena kubwa. Petro wa kwanza 5:7 anasema Mungu anashughulika sana na mambo yetu. Anashughulika sana na mambo yetu. Ikiwa Mungu anashughulika sana na mambo yetu, manake Mungu yuko tayari kujibu kila hitaji lako. Kila maombi yako Mungu yuko tayari kujibu. Na kila haja ya moyo wako Mungu yupo tayari kujibu. Hata pamoja na hili ulilokuja nalo leo, Mungu yuko tayari kujibu. Hata tatizo linalokusumbua moyo, Mungu yupo tayari kujibu leo leo. Nasema yupo tayari kujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kinachoweza kumzuia Mungu asijibu maombi yako ni wewe kuomba vibaya. Ni kweli una shida, ni kweli una haja, lakini ndani ya kuomba kwako unapojikuta unaomba vibaya, maombi yako yanakuwa hayajibiwi. Na Yakobo anasema wazi ya kwamba kuomba vibaya Ni kuomba ili wewe ukijibiwa maombi yako utumie yale majibu ya maombi yako kwa tamaa zako mwenyewe. Umeona shida ilipo? Mwangalie jirani yako, shida ndio ilipo hapo. Ama wewe unakuja kwa Mungu akutende jambo. Yaani Mungu akishatenda lile jambo, nia lako na lengo lako uitumie katika tamaa zako. Sijajua kama hilo linapatikana vizuri, naeleweka vizuri sana. Kwa maana kwamba nia yako ya kuomba nalo liomba kwa Mungu ni mbaya. Unaomba ili uitumie unavyotaka mwenyewe na sivyo Mungu anavyotaka. Unaomba ili utumie sawasawa na tamaa yako, wala sio sawasawa na mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Unaomba ili wewe Mungu atumike tu kama anayekupa. Yaani baada ya kupata kila alichokupa Mungu, hauna shida tena na Mungu, unaendelea na mambo yako. Ili inatukosi wapendwa. Nasema ili hapa inatukosi sana.
Amen.
Mwombaji yeyote anayeomba Mungu lazima aombe maombi na ajenge nia kwamba maombi yangu yatakapojibiwa, ndani ya kujibiwa maombi yangu lazima Mungu atukuzwe katika matumizi ya yale nitakayopata kutoka kwake, wala sio kwa tamaa zangu. Namuomba ananipa kwa utukufu wa jina lake. Namuomba ananipa kitu ambacho kitamtukuza. Amina tena kubwa. Hata ukiwa mgonjwa leo hii ukaomba Mungu akuponye, lazima uchunguze nia yako kwanza. Kwa nini unatafuta uponyaji? Swali hilo lazima ujiulize. Unapoomba Mungu nipe mke, nipe mume, lazima uchunguze nia yako kwanza. Ujue ni kwa nini unaomba mume, kwa nini unaomba mke, kwa nini unaomba Mungu akupe gari, kwa nini unaomba Mungu akupe kazi, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Ili kwamba sababu ya kuomba kwako lazima uziweke sambamba na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Nia yako lazima iwe Mungu, hichi ukinipa, na udhamirie ndani ya moyo wako kwamba hichi ukinipa Mungu kitatukuza jina lako.
Amina.
Na ndio maana Mungu wakati mwingine anaweza kuchelewa kujibu maombi ya mtu, kwa sababu lazima kutengeneze nia kwanza, ili nia yake iwe sambamba na nia yake katika kukupa hicho anachokupa. Kuna watu wanielewi hapa, kuna watu wanipati humu ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima atakupeleka kwenye mchakato wa kutengeneza nia yako. Nia yako ikiwa ni mbaya, Mungu atarekebisha nia yako. Kwa atakupeleka kwenye mchakato wa kupita kwenye hali ya uhitaji, na hali ya uhitaji ule Mungu ataleta maisha yako katika ile hali ya kukufundisha, kukuelimisha, kukujuza mapenzi yake juu yako na juu ya jambo naloliomba, ili utakapolipata limtukuze jina lake. Sema amina kubwa. Ndio wakati mwingine hata uponyaji, Mungu anaponya watu ambao walikuja kwa mtu Mungu wakajiachilia, hawakuwa na njia mbadala. Maana Mungu alijua ukiwa na njia mbadala hautamtukuza kifanya. Mtu unajichanganya umumu na daktari kwa umumu. Ndio maana kuna magonjwa mengine mpaka Mungu asubiri kwanza daktari ashindwe kabisa na atoe tamko ameshindwa. Sema amina. Ndipo Mungu anaiponya ili julikane kwamba kilichomshinda daktari Mungu peke yake ndiye anaweza. Sema amina. Sema haleluya. Ndio maana madaktari wakisema ile haliwezekani, ndugu, nasema hivi, sio wakati wa kuvunjika moyo, ni wakati wa kujua kwamba yasiyowezekana kwa wanadamu yupo mmoja anaweza, anaitwa Yesu Kristo. Ili ulibebe umpelekee Yesu. Sasa Mungu anachofundisha watu ni lugha nyepesi ya kwamba unitegemee. Kama ndani yako nia ya kumtegemea Mungu haipo, itabidi Mungu akuruhusu pite kwenye hali ili udhibitishe kwamba yupo mwenye kukusaidia kama sio yeye. Ndio hata wao unaowategemea leo hawatakusaidia. Unapoteza muda kuwategemea.
Wamekupa ahadi, ahadi hazitatimia. Ni wanadamu hao. Nasema ni wanadamu hao. Ondoa matumaini yako kwa wanadamu. Ondoa mawazo yako kwa wanadamu. Ondoa akili zako kwa mwanadamu. Acha kujenga nia kusaidiwa na wanadamu. Wanadamu watakusaidia leo, kesho hawapo. Na ndio maana hata leo hii tunasema kwamba wageni rasmi wetu waje wasije, tunaweza Rehobothi. Wafanye wasifanye, tunaweza Rehobothi. Tunaye Jehova mwenye uwezo. Tutaomba, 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 tutaomba na tutaomba na Mungu atafanya tu kwa njia yake. Sema amina. Hashindwi kufanya Jehova. Shida ni nia yetu. Kwa nini tunajenga nyumba kubwa ya Mungu? Kwani tunaomba Mungu tupe mabati mazuri, tupe jengo, tupe machuma makubwa. Kwa nini? Kwa nini? Mwezeni, kwa nini? Kwa utukufu wa nani? Kwa heshima ya nani? Alaboka shaka. Sema amina kubwa kama unanipata. Mungu nipe mke mrembo akitembea tukiongozana naye, watu wananisifu wanasema nimepata hapa. Mungu akupi, na baada ya kukupa atakupa mbovu, ili siku zote umkaribie umtukuze, maana hauna sababu ya kujitukuza, hauna sababu ya kujisifu, hauna sababu ya kujionea fahari. Kama ulipewa mke ambaye ndani yako unaona ni mbovu, basi Mungu kakuchapa fimbo